Saizi usingizi utashuka vizuri tu. Utashuka kwa sababu na mimi mtoto wangu akaona mvua hii nani nyesha nyesha atanibeba, si ndalala mwake. Hamna shida. Hapo hofu haipo saa hizi. Tuangaliaga mbele tena kwamba mbele kukoje? Mungu atajua, atanilinda tena hivyo hivyo. Amenijenga nyumba, amenipa matibabu nimeumia, amenipa basikeli. Yaani mimi cha kusema, yani sina yani ya kusema hapo zaidi ya hapo, yani ndazidi kulia, yani nimechoka, yani ndalia. Yani kitu chenye mmetenda kinanitia machozi. Kinatia machozi, yani huzuni. Niko je, angekuwa mwanangu angejenga nyumba kama hii? Je, angekuwepo mwanangu angejengeje nyumba hiyo wakati ilianguka usiku, wakati wa mvua? Pale nilikuwa najiuliza sana.
Asante, nashukuru, nashukuru mamangu, asante. Asante kwa kunijengea nyumba na kwa kunitunzia mama, kumpeleka hospitalini mpaka na kumrudisha hapa. Nashukuru sana, nasema asante. Sina cha kumlipa mimi. Mungu aendelee kuwa naye, aendelee kumlinda na kumbariki. Nilikuwa nauguza bwanangu, nilikuwa namuuguza nani? Nilikuwa namuuguza bwanangu pamoja na mama mkwe. Kwa hiyo mwishowe bwanangu akanitoka, akabaki mama. Ndio nikaendelea kukaa na mama na mama na mama. Ndio nyumba ilivyoanguka, tulikuwa wote hapa hapa na mama. Ilivyoanguka nyumba ndio nika nanili majirani ndio wakamtafuta mwenyekiti akaendelea na utaratibu. Tulikuwa watu mimi na watoto. Ndio ilivyobomoka nyumba ndio nikahamia mwa mama, tukaendelea kuishi na mama na mama mpaka leo hii.
Familia hii ambayo tumeisaidia hapa ni familia ambayo kuna mjane ambaye anaishi na mkwe wake, lakini pia na watoto wake watatu. Kwa nyumba iliyojengwa imejengwa kwa ajili ya kutosheleza mahitaji ya hawa wote, ili waweze kukaa sehemu nzuri. Kwa hiyo yule mama ambaye atakabidhiwa hiyo nyumba ni yule mama mjane, lakini ataendelea kuishi na yule mama mkwe, ataendelea kuishi na watoto wake hapo, kwa sababu nyumba ya huyu mjane iko hapo hapo na ya mama mkwe iko hapo hapo. Na sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya nyumba iliyokuwa imebomoka ambayo ni ya huyu mama mjane. Sasa tulipoona zote ziko sehemu moja, tusije tukafanya jambo afa tukaja kusikia kwamba mama mjane na watoto wake amefukuzwa, sijui wako wapi. Kwa sababu tumeshawahi kupata hiyo. Ninawashukuru kwa sababu huyu mama alipopata hii changamoto, mimi sikusikia hapo hapo. Mimi nimekuja kusikia mwezi wa 5 wakati vijana wameshapita pita huku na kwamba huyu mama ndo anayestahili kujengewa nyumba. Lakini kabla sisi hatujaja, majirani, ndugu, wengine marafiki, mlikuwa mnaihudumia familia hii. Ninawashukuru sana. Na huo ndio upendo ambao tunatamani uwepo kwenye jamii yetu, tunatamani uwepo kwenye kata yetu, tunatamani uwepo kwenye jimbo letu la Uyole. Uyole oye! Ukimwona mwenzako ana tabu, basi msaidie kwa kadri uwezavyo. Unaona, ninyi mlianza kutoa hiyo misaada, lakini baadaye tukaja sisi ambao tumeweza kumjengea nyumba. Kwa hiyo lazima tuwashukuru nyinyi ambao mliwahudumia wakati ule waliopata adha. Wengine mlisaidia kuokoa kidogo mali zilizokuwa mle ndani, wengine mkawasaidia watoto. Basi tunawashukuru kila mmoja kwa nafasi yake aliyoweza kusaidia. Na kwa kusema hivi, niwaombe jamii yote tuendelee kusaidiana hivyo. Mtu ambaye ana tabu usimuone ni mzembe, usimuone ni mvivu, huwezi jua anapitia jambo gani. Kwa mfano huyu mama unaweza saa hata sisi kina mama tunajishughulisha sana, sawa, na yeye anajishughulisha, lakini ana mgonjwa mkwe wake nyumbani. Kwa hivyo kujishughulisha kwake sio sawa na wewe ambaye huna mgonjwa ambaye unamhudumia nyumbani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda tabu au anakaa tu anasema mimi tabu zinikute. Wewe uliyejaliwa na Mwenyezi Mungu msaidie yule ambaye hawezi, na usifikiri kutokuweza kwake ni uzembe ama kutokuweza kwake ni uvivu. Ukipika chakula kama uwezi kumpelekea pishi zima, basi ukishapika sahani ile pakua, usiache wewe chakula kiporo unasubiria mpaka kesho, jirani yako unajua kabisa analala njaa. Jamani, we mpe ile, atakubariki Mungu, si ndio jamani? Kwa hiyo tusaidiane hata katika kidogo tulichonacho, na huu ndio wito wangu siku zote.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.